وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa ipungufu. Hakika aliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala hatopata wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tunashahidilia kwamba mpenzi wetu na muombezi wetu hiyo siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah. Mazungumzo aliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa maswahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto. Allah, tunakuomba utukinge kwanza na upotevu, pili utukinge na moto wa Jahannam. Tunazidi kuzitoa shukurani za dhati kwenu nyinyi ndugu zetu Waislamu katika mji wetu huyu, katika kuandaa vikao kama vile hivi. Na leo tutazungumzia mada ya kuhusu ndoa. Huwa mara nyingi mimi naitaga nikisema aziwaju au azawaju rahatun, kwamba ndoa jamani ni raha, ndoa ni raha.
Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala ambaye ametupa hiyo neema, akatutofautisha na viumbe wenzetu minyama, ambapo huwezi ukaona hata siku moja eti mbuzi wako unaowafuga wamekutumia kadi, bwana, kesho mimi nitafunga ndoa. Hakuna hilo jambo. Allah ametukirimu sisi. Na maisha ya ujumba ndio yanajenga mujtama. Ndio maana tunahimizwa mme kuandalia, kuwachagulia, kukichagulia kizazi chake mama mzuri ambaye atakayekuja kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile na mke naye amehimizwa kuandalia na kuwachagulia kizazi chake baba mzuri ambaye atakuja kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulimwengu hauwezi ukatulia kama watu ndani ya nyumba bado hawajawa na usalama, mme na mke, kwa kuwa kuna mambo ambayo yanatendeka nyumbani, athari yake inaonekana nje, matokeo yake yanaonekana nje. Kwa wanasema Wafaransa directement au indirectement, Waingereza mtageuza huko. Kwa mfano, mme anaweza akatoka nyumbani amegombana na mke, basi watumishi kule kukazi kuna athari fulani ya mabadiliko wataiona. Wao hawajui ni kitu gani, kumbe ni asira ambayo mume ametoka nayo nyumbani. Na vivyo hivyo akitoka na furaha nyumbani, kazini itaonekana, hawatojua ni kwa nini leo mzee naona amechangamka sana bwana, fanya hivi unapewa bahshishi, fanya hivi unapandishwa daraja ya kazi, furaha imetoka nyumbani. Kumbe kuna haja ya kutengeneza huku nyumbani ili ulimwengu uende vizuri. Siku moja jamaa mmoja alisafiri na mke wake. Mke akawa ndiye yuko kwenye uskani anamtembeza mme wake. Basi waliofika njiani, askari wa barabarani wakawasimamisha. Ikambidi askari baada ya kuwasimamisha amwombe vitambulisho vya gari. Basi mke yeye ndo dereva akaanza kutoa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, na mkabidhi yule jeshi pale, yule polisi. Mwisho kabisa polisi akamwambia yule mama, hapa naomba mnifate vizuri, maana ndo kwenye pointi ya haya mazungumzo yangu. Naam. Sawa. Nimefikia wapi? Polisi ya. Asante. Hapo tunakwenda vizuri. Polisi akawa ametazama karatasi zote ziko sawa. Nisikilizeni sasa hapa.
Akamwambia yule mama, panakosa kitu kimoja. Kitu gani? Akamwambia panakosa tirlange. Mmenifuata vizuri wa Faransa, mwana wa Uingereza mtatusamehe. Polisi akamwambia yule mama, pana kitu kimoja sijaona. Yule mama akamuuliza kitu gani? Akasema tirlange, leta tirlange. Tirlange si mnaiona jamani? Maana tunazungumzia waume na wake tena. Yule mme kule nyuma akashtuka, akainua kichwa, maana suala hili suala mke wake anaombwa tirlange. Tirlange kwa lugha yetu nasema si ni kumpa mwenzako ulimi. Tumesema ndoa ni raha. We kama ufanyagi basi itabidi tukusomee ruqya. Ruqya kabisa. Yule mme akashtuka, akamwambia mke wake kwa kasi na spidi, mpe, maana inaonekana kwamba wewe na huyu jamaa mna mazoea. Yule mama akamwambia yule jeshi, hata kama ndoa ingebidi kukupa, nitaikupia barabarani. Na yeye jeshi akamuuliza, kwani mimi natumikia wapi? Mimi natumikia barabarani, leta. Mme huko nyuma anaambia, wewe mpe, acha kujikausha juu unaniona mimi. Sasa yule jeshi ndo akatanabai, anaona mme yuko na hasira, akamuuliza, wewe una hasira ya nini? Yule jamaa akamwambia, wewe endelea omba unachoomba mzee, wakupe, omba tu unachoomba. Leo leo lasha akainama. Sasa we mama, kwa nini mume wako anakazania ati nikupe nikupe? Mimi nimekuomba nini? Sasa wewe siko unaniomba tirlange. Sema hapana. Mimi sikuombi tirlange, niko nakuomba triangle. Lakini unanisikia jamani?
Naam.
Yaani huyu jamaa kwa vizunguzungu ametoka navyo nyumbani kule kwa mama watoto wake, huyu jeshi. Akilini badala ya kusema triangle yakasemaje? Tirlange. Ndo jamaa akatanabai akaomba hiyo, anaomba radhi, ni ulimi umepotea. Sisi tunasema hii ni athari ya wapi? Ya nyumbani. Na we unayo? Wewe unayo hiyo athari. Alhamdulillah, mimi mifano naitolea ni nyumbani tu huko tunazungumza. Kwa hivyo iko haja kabisa katika maisha ya ujumba, ndugu zangu, anatakiwa mme na mke mawasiliano yao yawe kama vile mawasiliano ya kitanga na macho, mkono na kitanga chake na macho. Mawasiliano yanatakiwa yawe hivyo, maana mkono ukiumia huwa macho anadondoa nini? Machozi. Na macho akianza kulia huwa mkono au kitanga kinapakusa ile machozi taratibu. Mimi mnasemaje? Mkono ukiumia macho yanalia, hayakuguswa, lakini kwa maumivu ya mwenzake yanadondoa machozi na kuonyesha ishara ya huzuni. Na vivyo hivyo macho yakilia, mkono haukuumia chochote, unaona mkono unapanda taratibu, sio kwa nguvu jamani. Maisha ya ujumba sio nguvu, ni akili. Tumikisha akili katika mambo mengi sana, usitumikishi nguvu. Ukisema na mimi nitasema, hiyo ni nguvu hiyo, lakini ukimya una nguvu yake. Kwa hivyo ni suala muhimu sana, muhimu muhimu kabisa katika masala ya kuishi na mume na kuishi na mke. Nitaanza Na ulizo ambalo nitaomba jawabu, lakini nitaomba mashekh zangu wakae kimya, maana wanaweza wakatoa siri mapema sana. Sasa nitazungumza na maamuma wenzangu. Naam. Kuna mwanamama ambaye yeye humfanyiaga mme wake yale kila siku, anamfanyia mme wake yale ambayo mme anayapenda. Narudia emo, mwanamama ambaye humfanyia mme wake kila siku yale ambayo mme anayapenda, kila siku anamfanyia nayo. Na kuna mme ambaye humfanyia mke wake kila siku yale ambayo mke anayoyapenda. Suala ni hili, huyu mke ni bora au ni bora zaidi? Kwa nini? Na huyu mme ni bora au ni bora zaidi? Kwa nini? Nasubiri jibu inshallah. Kama ulizo halijaeleweka nirudi tena. Ulizo linasema hivi: kuna mwanamama ambaye humfanyia mme wake kila siku yale ambayo mme anapenda. Kila siku mama anamfanyia. Mme wangu anapendaga, anamtekelezea yote kabisa. Na kuna mke vivyo hivyo, mme vivyo hivyo, na yeye humfanyia mke wake kila siku yale ambaye mke anapenda. Suala ni hili, huyu mme ni bora au ni bora zaidi? Kwa nini? Na huyu mke ni bora au ni bora zaidi? Kwa nini? Aya, yaani mkikaa kimya na mimi nakaa kimya tu mpaka saa mtasema. Ikibidi la ishai tutakaa hivyo tunatazamana mpaka itatolewa adhana ya magharibi na la ishai, lakini kusema itabidi mseme. Na sisi wa Faransa tunasema toute réponse parachutée doit être sanctionnée par un grand zéro. Yani jibu halitoki hewani, unatoa jibu na unalijengea hoja, unalitetea jibu lako. Haya, mimi nasubiri. Kina mama wana ulizo lao la mwanamke mwenzao, na kina baba mna ulizo lenu la mwanaume mwenzetu. Huyu mwanaume ni bora au ni bora zaidi? Kwa nini? Na huyu mwanamke ni bora au ni bora zaidi? Kwa nini? Haya, shekhe, kaa kimya kabisa shekhe, tafadhali kabisa. Ukitia hata mkono juu hapo sikubali kabisa, sije kanitolea siri yangu mapema hapa. Acha mimi nipambane. Haya jamani, ukimya umetanda hivyo. Mimi na mkikaa kimya ninaanza dhikri tu. Mwe mkikaa kimya mimi naanza dhikri basi. Subhanallah. Alhamdulillah. Naam kaka.
Salamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mwanaume kivyangu nasema kwa bora zaidi,
Kaka anasema yeye anaona mwanaume ni bora zaidi. Kwa nini?
kwa sababu sio rahisi kupata mtu anafanya yale mke wake anayapenda.
Kabisa. Kila siku bora zaidi. Jazakumullahu khaira. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa barakatuh.
Naam, mwanaume ni bora.
Sio bora zaidi.
Hapana.
Asante.
Ni bora sababu ni majukumu yake kumtendea mke wake mambo ya kheri nyumbani kwake, sababu alimuoa kwa mapenzi, lazima amtimizie mapenzi yake nyumbani.
Haya. Tunakwenda. Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naona mwanamume ni bora zaidi.
Bora zaidi.
Lakini ukimtimizia mke wako kile ambacho anataka nyumbani kila siku, yaani ile itamtuma hata kuwa na ile idea ya kuweza kutoka nje kwenda
Kila siku. Fikra za kwenda nje hakuna hizo. Mashaallah. Tumeshapata majibu matatu.
Lakini mkifuatilia wanachuoni mshatofautiana eh? Wanachuoni tayari mshatofautiana. Majibu mawili bora zaidi, jibu limoja bora. Ndiyo kaka. Wa alaikumus salam wa barakatuh.
Kwa kweli mimi naamini kwamba mwanaume ni bora, sio bora zaidi, kwa sababu ukija kuwa bora zaidi, yani ni fikiri yangu ambaye ni bora zaidi ni Mwenyezi Mungu.
Sio bora zaidi. Aha. Ndiyo. Tunazungumzia watu.
Kwa watu binadamu, mimi naweza kusema kama ni bora, sio bora zaidi,
Binadamu kabisa. Kwa nini?
kwa sababu anamtendea mwanamke, anamtimizia mwanamke haki yake, kwa sababu na ndio kwa maana alimuoa ili aweze kumtimizia haki yake, na yule mwanamke naye wote kwa kweli wanatimiziana, kwa kweli wote wako bora.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Nasikiliza upande wa kina mama. Ni bora, ni bora zaidi. Naam. Kwa kina mama naona hawana jawabu ete. Jamani, bora, bora zaidi.
Mwanamke ni bora zaidi.
Ni bora zaidi. Kwa nini bora zaidi? Response parachute.
Naam, kuwa bora zaidi akimtimizia mume wake yale ambaye anayehitaji akamtimizia kwa kila siku.
Huyo jamani ni bora zaidi, ndio dada anasema.
Isipokuwa kama mume atakuwa anafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu kasema,
Mme kabisa kwenye mstari.
basi ni bora zaidi.
Bora zaidi. Haya. Hakuna mwingine mwenye ataenda na rai ya pili huko. Naam kaka. Wa alaikum salam.
Kwa hiyo majibu nitakuwa yawe katika mawili.
Katika mawili tu. Lakini nitakufungulia wewe uongeze na la tatu.
Kwa mwanaume na mwanamke wanafanyana ya mambo maisha yote mpaka kufariki.
Endelee.
Ndio nauliza kwa
Sijazungumza kufariki. Mimi nimesema kila siku.
kila siku anamfanyia. Okay, sawa.
Na.
Kwa hiyo kiufupi, kwa mimi naona kama katika majibu mawili hamna hata moja kwa mimi.
Asante kaka.
Sababu
Mnasikia kaka, sio bora wala hamna cha bora zaidi.
kwa mimi naona sidhani kama kuna mwanadamu ambaye anataka kufanyia mtu kitu
Ndio imetokea sasa au ni kwepisha?
kinyume na mtume au mwanadamu wa kawaida.
Ndio nasema hivi, ndio imetokea sasa.
Haya, mimi sipo. Kama imetokea hivyo mimi sina neno. Lakini ninavyojua mimi hakuna mwanadamu anaweza kumfanyia mtu ambaye
Aya, napunguza sio kila siku lakini mara nyingi tutakwenda tu.
na hapo sina neno.
Hata mara nyingi hakuna nini.
Jibu lako ni hakuna katika mambo.
Yaani duniani tuseme hapawaki mwanaume bora wala bora zaidi, wala hapawaki mwanamke bora wala bora zaidi.
Kwa kumfanyia kila kitu ambacho anachokitaka mwenzi wake.
Naam.
Kila kitu.
Au kwa kujitahidi. Tutakwenda
Kujitahidi. Ndio la tatu.
Jibu
Yaani hapo sina jibu kwa sababu ya hayo tumeona yawezekani. Bora
yanawezekana sheikh. Yanawezekana. Unajua kila siku ukishindwa wasiwasi kwamba na wengine watafanyaje? Watashinda. Lakini nashukuru kwa jibu lako. Haya. Naona mmeniachia sasa mimi
Kina mama kule wako na wenyewe.
Kule pana mdahalo. Mimi nilikuwa nataka wanaambie huku, sio wenyewe tu. Mwingine bora bora zaidi. Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sema huyo mwanamke ni bora
Sio bora zaidi.
kwa sababu hawezi kuwa mkamilifu kwa kila kitu.
Ndiyo.
Yenye anafanya mapasho yake anafanya Mumewe.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe yani hata umfanyie mme aje utakuwa bora zaidi. Hey. Tunakwenda yani mke nawe hata umfanyie mme aje we, na mme hata ufanye aje we. Hali nzito hiyo shekhe. Haya, kwa hiyo sura ya hivyo kuna ulazima gani wa kufanyiana mazuri?
Ni amri ya Mungu kufanya.
Na asante, asante.
Mungu anamcha kufanya.
Swala tano tunazisali kwa mapenzi, kwa amri. Naomba jibu. Swala tano, kuna amri na mapenzi hapa. Wewe chenye unaweka mbele ni kipi? Amri eh? Mashaallah. Sio mapenzi eh? Sio mapenzi eh? Ndiyo Sheikh. Kuna amri ya serikali, nasema nyumbani, kila Ijumaa mosi vikogwa Rusangi, watu hakuna kufanya kazi, mtaenda kulima. Amri sio amri. Wanaokwenda kule wanaenda wameridhia,
Hapana,
Hawalizii.
lakini wametekeleza. Na sisi twende hivyo.
hapana.
Kaka, naona warudisha mkono nyuma. Asante kaka. Kaka, ni amri. Aya, acha mimi tuingie kidogo ndani ya kisomo. Kila siku ndugu zangu Waislamu, ukilifanya jambo kwa kuwa tu ni amri, hauwezi kulifanya na roho nzuri. Lakini jambo ukilipenda na ikawa ni amri, shehe, utalifanya vizuri sana. Kila siku mapenzi yanahitajika, yanahitajika sana. Lakini tukienda tu kwa neno amri, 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 maana mtu kama vile Bani Israila wanaambiwa wasujudu, kama mkusujudu nateremsha mlima juu yenu, ndio watu wanafanyaje? Mnaiona hiyo sijida gisikwe? Sisi ndugu zangu, kwa kuwa tumezoea amri, ndiye maana tunachelewa sana swala. Kwa kuwa ni nini? Ni amri. Hapa joma pakiwa mapenzi hapa, hautangoja kuitwa. Yaani kabla hujaitwa utakuwa umeshafika wapi? Msikitini. Mapenzi ni kitu muhimu sana. Narudi sasa kwenye ulizo eti, huyu mwanaume ni bora au ni bora zaidi? Au huyu mwanamke ni bora au ni bora zaidi? Kaka alikuwa amekuja vizuri pale, lakini njiani akakata korosi kabisa. Naam. Katika maisha ya ujumba, ndio kwenye kisomo chetu kiko, si ndio jamani? Naam. Katika maisha ya ujumba, mwanaume bora zaidi na mwanamke bora zaidi sio yule mwenye kumfanyia mwenzake kile anachokipenda hata mara nyingi au kila siku, sio bora wewe. Najieleza. Mme anapendaga kula ugali wa rowe na nyama ya kuchoma. Katoka safari mara ya kwanza anapigwa ugali wa rowe, mara ya pili ugali wa rowe, mara ya tatu ugali wa rowe, mara ya nne ugali wa rowe, mara ya tano ugali wa rowe. Itakuwaje? Inafikia? Mbona msemi na wanaume na nyinyi jamani?
Kwani karaha hii.
Inakuwa ni karaha, pamoja na kuwa anafanya nini? Anapendaga, lakini imekuwa ni karaha. Sasa na ndio maana pana kisomo kimetukataza kukaa kimya. Sio siku yake leo. Pana kisomo kimetukataza katika maisha ya ujumbe kukaa kimya. Unaliona hilo we mme, afu unakaa kimya. Unaliona unakaa kimya. Linajenga kombora ndani ya roho. Siku litasambuka, linasambua kila kitu. Liseme mapema. Katika maisha ya ujumbe jamani, tusaidizane. Niseme mapema, mke wangu. Hii turu nikija, mashallah, hizi huyu uroe wa leo na hizi nyama, wallahi umechoma vizuri sana. Sifa sio sifa. Anasikia fahari. Turu nyingine nikija, unifanyie na samaki. Najua kwa samaki ndio utafanya maajabu. Basi anakungoja kwa mbwembwe.
Nakusudia nini sasa? Mwanaume bora zaidi na mwanamke bora zaidi ni mbunifu. Ni mbunifu. Mnajua sisi ndugu zangu, kuna wenye tunapenda, kuna wenye tungependa kama tungevijua. Mimi nikifika huku kuna vyakula vyenu vyenye mko navyo huku, kule nyumbani sio rahisi, au sio jamani? Hatusemi tu kweli.
Naam, naam, naam.
Mimi wakati ningarije kule nitavipenda tena mimi sivijui. Haitawezekana. Lakini wewe umetoka huku umeenda kule, ukampata mme kule, kama mmekaa kwanza siku ngapi, ukamfanyia vile vya huku kwanza, wallahi mimi nakumbuka wallahi ndugu zangu, nimeingia Dubai. Yani maisha yana historia ndefu. Nimeingia Dubai kule, yani ndo mara ya kwanza, tena vitu simple, nakula chapati na mayai. Mara ya kwanza nakula chapati na mayai, nikasikia ni vitamu ya hatari. Sasa wallahi hivi vitu nyumbani si tuko navyo, lakini mila yetu sisi kwa hiyo haisogezi sana chapati na nini. Sisi tunajua ni chapati na maharagwe. Ni uongo ni kweli jamani? Ndio tumezoea chapati kwa maharage, acha. Alafu mama akiyapika sio maharage ya nazi, tunazungukia kwenye maharagwe tu. Sasa mimi nakutana nimeletwa mayai hapa. Kwanza mara ya kwanza nikashtuka, bismillah. Nikakaa kibuyenzi tu pale, lakini roho inadunda hapa. Wewe kijana wewe usitapiki hapa mbele za watu. Lakini kuja kula shida kutana ni mambo mazuri. Unaweza ukaingia mrestaurant. Umetoka wewe nyumbani najua naenda kula chapati na maharage. Lakini ukakaa kwenye meza ukaona mwenzako kile ambacho ameagiza kikakulazimisha ubadili pale pale mawazo yako. Hayatafikia hayo jamani. Sasa bana. Na mimi nilete kama hiki. Lakini nyumbani kutoka nayo fikra sasa, mwanamke bora na mwanaume bora ni mbunifu. Ndani ya nyumba msing'ang'anii tu tu tu. Nikisema ili neno tu tu tu, yani msing'ang'anii tu, sio kwenye vyakula tu, sio kwenye vyakula tu, hata mengine inatakiwa uwe nani? Uwe mbunifu. Yaani mme siku moja anakuja anapigwa surprise, jambo ambalo hakuzoea, sio kwenye vyakula tu la. Lakini paka wale wengine wanaume wenyewe wanaenda kinyume na sheria, anaenda kueleza mligala, leo wallahi mama watoto ameniachia raji. Ule mtoto mwanamke. Alafu paka wengine wanaume sawa wazairwa, yeye anaenda kule, anaenda kwa wenye amenifanyia, na inaonekana kwa kama malaya. Nafikiri anaona kama huyu jamaa anastahili kupigwa fimbo, huyu anastahili kupigwa wako. Sisemi mwiko, hata mfano nyumbani Mimi sijazungumza nyinyi bado. Hiyo ni introduction ya kisomo changu. Mwanzo kabisa wa kisomo nimesema unwani yake ni sheka kimya. Nimesema unwani ya kisomo changu ni ya salam, ndoa ni raha. Ndo unwani, ndoa ni raha, ndo unwani ya kisomo hicho. Sisahau jamani. Laisa min albid'a an natahaddatha hadha almawdu'. Yani mimi nikizungumzia hili jambo sio uzushi. Nimesikia wenyewe amesema, lakini leo si nitaenda mbali sana. Nitaenda narudilia juu jana mlinibana nyinyi wenyewe. Kwa na mimi nitaenda narudilia, nitakuwa na mipaka mipaka fulani. Sio uzushi kuzungumzia hili jambo. Na tatizo tuko nalo ni kwa kuwa halizungumzwaji. Mnajua mawaidha kwenye harusi, Yale dakika 5 hivi mnasema baba harusi anasikia kweli? Yeye yuko anajuazia mzigo wa kheri. Mama harusi anajuazia mzigo wake wa kheri, hawasikii kabisa. Wewe unakaa unatoa aya na hadithi, amejinamia zake tu. Hayupo shekhe. Hayupo kabisa. Na kina mama ndo wanajikazaga eti wana wako watu kule nyumbani wanaitwa wakina somo. Yaani ni walimu wenye hawakusomaga. Ni walimu wenye hawakusomaga. Yaani wanafunza kitu ambacho wenyewe wao wenyewe hawafanyi nini. Na ndoa ndugu zangu sio kubahatisha. Ni kisomo cha mtu kukaa chini usomeshwe kabisa. Sio kubahatisha. Ndio wanamwambia unaona mume wako ukimwona mume wako anakuja unamrembolea macho, unafanya yani ndio anaona kama vile hapo wamemfun. Amna. Kwa hivyo mimi nikizungumzia hili jambo jamani sio uzushi. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatafaqadu hadha al-khuluqa fi an-nisa'i wa yubadiru bisuali. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe akilichunga sana ili jambo, maisha ya ujumba, na wakati mwingine alikuwa anatoa maulizo kwa kina mama. Katika hadithi kamepokea Al-Husayn ibn Muhsin yaqulu anna ammatahu atati an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fi haja. Al-Husaini anatuambia kwamba siku moja shangazi yake alikuwa na shida kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa mtume kumweleza shida yake. Fafarighat min hajatiha, alipomaliza shida yake, faqala laha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwelekea akamwambia, adhatu zawjin anti, dada wewe una mme? Nasemaje shekhe akiuliza ile ulizo pembezoni mwako, wewe umekaa hapa, kisha anamuuliza mwanamke, dada wewe una mme? Nimesikia shehe wenu. Yaani hivi anakuwa anauliza wanawake eti oh, unataka kumuoa? Shekhe ni dini. Huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza una mme? Qalat na'am. Ile mama akaambia ndiyo. Qala kaifa anti lahu, we ukoje kwa mme wako? Ukoje kwa mme wako? Mama akajibu kwa roho baridi, jawabu ridha maridhawa, ma aluhu ay ma qasartu fi khidmatihi wa ta'atihi illa ma ajiztu anhu. Ya Rasulullah, kwa mme wangu najitahidi. Sikiliza wale wanamke, bora bora zaidi. Hiyo imeshapita hiyo. Mimi kwa mme wangu ya Rasulullah sipunguzi katika kumhudumia mme wangu, sipunguzi katika kumtii, labda katika yale ambayo yamenishinda. Si binadamu, lakini najitahidi. Anastahili sifa huyu mama eh? Naam. Qala, Mtume akamwambia undhuri aina anti, tizama mama, tizama uko wapi wewe mbele ya mme wako, tizama aina anti minhu, tizama ukoje msimamo wako mbele yake. Fa innama huwa jannatuka wa naruka. Mtume akamwambia mme wako ni pepo yako na ni moto wako. Ni pepo ikiwa utamtii na ni moto ikiwa utamwasi. Tuko pamoja jamani? Rasul anamwambia huyu mama, hange, mme wako ni pepo kwako, au anaweza akawa ni moto. Ndiyo ndugu zangu. Kwa hivyo
Fi ahadi.
Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumzia mambo ya ujumba. Mimi nikizungumza sio kituko ete. Inna istimrara nafsiyya, inna istiqrara nafsiyya min khilali sunnati nikahi ya'tabiruha alislamu hadafan ra'isan min ahdafi azawaj. Ndugu zangu, utulivu wa nafsi kupitia ndoa, kupitia ndoa ni kitu ambacho Uislamu umekifanya kuwa ni malengo makubwa katika malengo ya watu kuoana. Utulivu wa nini? Wa nafsi. Hatujakataa kuhusu kuzaa, yani mtu asinielewe vibaya, si ndio jamani? Lakini malengo makubwa ni utulivu juu. Hata mkizaa watoto kama hamna utulivu, wale watoto watarithi tabia mbaya kwenu. Kila siku ngumi, kila siku yani mtoto anatoka kwa masomo, anafungua mlango, bakuli linampita hapa hivi. Hey! Nini? Baba na mama huku ndani moto umewaka. Mwamnana watu watarithi nini? Kumbe utulivu ndo malengo, malengo kabisa, kiasi ambacho hilo jambo hupeleka uotesha ndani ya nafsi yale mambo mawili ambayo Allah ameyataja ndani ya Qur'an, almawaddata warahma, mapenzi ya hali ya juu. Kisha jamani, kila siku tutofautishe almahabbatu walmawadda, pana tofauti. Tukisema mahaba ni mapenzi kweli, lakini mawadda ni yale mapenzi ya ndani kabisa, mapenzi mazito kabisa. Allah tabaraka wa taala akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika alama za kuonyesha huruma wa Allah kwa binadamu, mapenzi ya Allah kwa binadamu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, nikukumbieni enyi wanaume, tukakuumbieni wanawake kwa mfano wenu. Aya Qur'ani tuna kitabu ndugu zangu. Habari za ndoa za kuoana na majini zinaingia hapo? Kwani majini ni mfano wetu? Majini ni mfano wetu? Min anfusikum, kum, nyinyi binadamu, sio majini. Shehe, niko namsikiza mtu mmoja pale, wametuma group eti hey, kuna majini tunatembea nao, wamepanga sijui nini, unamosa wali wake atakuwa nini? Haya ndio jina imekuja amepanga hapa, wali nani? Haya vitu ya maajabu ajabu. Wewe umejuaje kama ni jini? Eti tuko nao wengi humu tunaoa majini. Nani? Tupe mfano mmoja tu. Eh bana, jini ule tuone kama wewe mume utaishi naye. Wala ukileta mke wako ni jini, hiyo nyumba utaihama, utasinzia usiku na sija kageuke. Hizo ni comedy watu wanafanya shekhe. Min anfusikum, binadamu kama nyinyi. Alafu hiyo ni siri ya kwanza. Kwa hivyo majini wameondoka njiani. Alafu min anfusikum, binadamu kama vile sisi, wenye kupendeza kama vile sisi, wanatembea wamesimama kama tulivyosimama sisi, au sio jamani? Kwani Allah angetaka si wanaume tuoe ng'ombe, naye angepisha vigeregere vingepigwa shekhe. Ng'ombe huyo na mapembe yake akitupa mkitanda na nini, mwewe wote chini kule, na ng'ombe hatungeangalia kumpaka wanja, maana macho yake tayari ana wanja. Lakini min anfusikum, binadamu wenzenu. Jamani, neema sio neema hiyo? Neema kubwa sana. Angetoa amri utaoa nyoka na kwenda huko porini na tingana na sato moja kabambi kule mita 20. Haya, wewe unaambia huyu mwanamke huyu utaoa huyu huyu, kuja naye usiku anakuzinga, pumzi zinakuishia. Lakini malengo sasa ya hiyo ndoa Allah akayataja, litaskunu ilaiha, ili ilaiha, ili nyinyi wanaume mpate utulivu kutoka kwa wanani? Kwa wanawake. Lakini jamani, mnasikia kisa imekwenda, mnasikia mwa hii aya mwenye ana kazi nyingi nani? Mwa hii aya mwenye ana kazi nyingi nani?
Mwanamke Ndio utulivu wa mwanaume.
Kutia masala ya utulivu ni kweli ngambo zote yanahitajika, lakini sana sana kule kwa kina mama. Si ndio Allah kasema mmewaoa litaskunu ai antum, nyinyi wanaume mpate utulivu kwa hao wanawake. Kisha Allah akajalia mapenzi ya hali ya juu na huruma. Allah akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hayo mna dalili za kuonyesha huruma na mapenzi ya Allah, lakini sio kwa wote. Liqaumin yatafakkaruna, wale waja ambao wenye kufikiri. Haya ikawa ituwekea wazi kumbe masala ya ndoa sio tu kuzaa tu, sio tu kuzaa jamani, lakini na utulivu unahitajika. Na ndiyo maana inna zawaj la min afdali al-umuri allati tusaidu ala italati al-umri. Sikiliza mama, ndiyo maana ndoa ni katika mambo bora ambayo yanasaidia kufanya watu waishi muda mrefu. Salamu alaikum. Watu waishi muda mrefu. Ndoa sha. Yaani kuna mtu anazeeka kabla hajazeeka. Nani bado kijana shetabani shekh. Unakutana mwenzako sura kama vile limawe, sura kama limawe shekh. Kila siku unakutana we nini ni? Acha ndugu yangu. Kule ndani kule. Unakutana na mke sura kama limawe, nini ni ndani. Yaani usalama ukikosekana ndani kule ni balaa. Wayuaddi ila hayatin mustaqirratin, na ndoa hupelekea maisha kuwa mazuri yenye utulivu kabisa. Kwa hivyo mafungamano baina ya mme na mke sio tu kuzaa tu, hilo limo, lakini kuna mengine ambayo yanapitiliza. Ndio maana Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ilipokea Imamu Muslim, Mtume akasema ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu as-saliha, kwamba dunia imejaa starehe, dunia imejaa. Wavuta bangi wakitaka kustarehe mpaka wafanye.